Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Tumepambana, tumepata uwanja katika eneo la chuo cha maendeleo. Nakumbuka watu waliweka bima pale kwamba uwanja upatikaniki, ameshindwa fulani, lakini tukasema sisi tunaweza tukijumuika pamoja na Mheshimiwa Aboubakary Assenga. Kwa kweli tumpe maua yake, amefanya kazi nzuri sana. Mbasa oye! Tumepata eneo katika eneo la chuo cha maendeleo na tumejenga kituo cha afya, tena sio zahanati, kituo cha afya. Na nimeahidiwa tukitafuta eneo sehemu nyingine tutapata zahanati, maana ni haki yetu, tuna kijiji, zahanati kwenye kijiji ni wajibu. Kwa hiyo tukapata zahanati na kituo cha afya. Mbasa safi, hapo vipi? Kituo cha afya kile mpaka sasa kimegharimu milioni 700. Milioni 700 hizi zimejenga mambo yafuatayo. Tumepata jengo la mama na mtoto, lakini pia tumepata jengo la kufulia, vile vile tumepata kichomea taka, tumepata jengo la OPD ambapo leo wenye macho hawaambiwi tazama, wanafika pale wanapata huduma. Uongo kweli jamani? Tumepata jengo la maabara Mbasa safi. Na sasa tunatarajiwa kuingiziwa milioni 200 kituo cha afya. Kwa hiyo jumla tutakuwa na jumla ya milioni 900. Milioni 200 hii inakwenda kujenga jengo la mama na mtoto, Wandamba wanasema jengo la RCH. Vile vile tunaenda kujenga jengo la X-ray. Lakini hali kadhalika tunaenda kujenga jengo la kuwekea generator, kwa lugha nyingine wanasema powerhouse. Hapo vipi jamani? Mbasa safi sio safi? Sambamba na hilo, Mbasa kituo cha afya tumepokea vifaa tiba vyenye jumla ya thamani ya milioni 700. Wenye macho waliona, ndugu yetu Dastan Kyobya, wakili msomi mkuu wetu wa wilaya, alifika pale, waandishi wa habari walikuwepo, Mheshimiwa wetu mbunge Aboubakary Assenga Jembe anayetupambania bungeni alikuwepo. Tulikabidhiwa vifaa tiba vyetu vyenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 700. Mbasa safi.
Jamani, Hadija safi sio safi? Maendeleo, Hadija anaweza.
Nawapongeza sana.
Asante, asante sana.
Tumekusanyika hapa kata ya Mbasa sio tu ili kusherehekea miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, bali pia ni kupima na kutathmini namna tulivyoelekeza wajibu wetu na kuwatumikia wananchi wa Tanzania na taifa letu kwa ujumla, hususan wananchi wa Mbasa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.